Akida wake wateule wamezama katika bahari ya Shamu. Vilindi vimewafunikiza, walizama vilindini kama jiwe. Bwana, mkono wako wa kuume umepata fahari ya uwezo. Bwana, mkono wako wa kuume wawasetaseta adui. Kwa wingi wa ukuu wako wawaangusha chini wanaokuondokea. Wapeleka hasira yako, nayo huwateketeza kama mabua makavu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaanza mfululizo huu wa hizi tafakari zetu zinazotuongoza katika kipindi hiki maalum cha sala kwa neno hilo kutoka katika kitabu cha Kutoka. Ni wazi kwamba dhamira ya sehemu hiyo tuliyoisikia, kama ukisikiliza vizuri, na sio hiyo tu, lakini pia ukiendelea na zile aya zinazofuata, unaweza tayari ukaanza kufikiri juu ya mambo fulani fulani. Sehemu ya maandiko matakatifu ambayo tumeisikia ni wimbo, kama ile aya ya kwanza inavyosema kwamba Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana. Mazingira ambapo hili linatokea, bila shaka kama ukisoma sura zinazotangulia unagundua kwamba Mungu amewatoa wana wa Israeli utumwani Misri. Baada ya kule kukombolewa kwao, kule kutolewa kwao utumwani, ndipo tukio hili linapotokea. Wanaimba wimbo wa kumsifu Mwenyezi Mungu. Na maneno yake ni maneno yaliyochambuliwa na yaliyochaguliwa vizuri. Nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana. Na wanaanza kukumbuka yale matendo aliyoyafanya. Tunakumbuka jinsi ambavyo lile tukio la mwisho kabisa ambapo wana wa Israeli wamefika, wamesharuhusiwa kuondoka baada ya mapigo yale ambayo Misri walipigwa. Sasa wameruhusiwa kwa nguvu na Farao waondoke. Wanaondoka kwa furaha na kushangilia, sasa tupo huru. Wanapopiga hatua kadhaa, sio nyingi sana pengine, wanagundua kwamba kumbe hatuko huru kivile, kwa sababu mbele yetu kuna bahari, hakuna njia nyingine, hatuwezi kupita. Kumbuka jinsi ambavyo walijaa hofu, walijaa wasiwasi, na bila shaka walilia, wakanungunika, wakasikitika kwamba sasa kule kuachiliwa kwenyewe ndio huku. Lakini Musa akawaambia, subirini, tulieni muone kile ambacho Mungu atafanya. Na kwa sababu mbele yao wanakutana na bahari ile, na kule Farao ameshtuka kusema, hivi kweli tumewaachia hawa watu? Hapana, wacha tuwakimbize. Kwa hiyo Farao na majeshi yake na wale waliopanda farasi wanawakimbiza. Kwa hiyo Israeli anajikuta hapo katikati, amebanwa, amebananishwa. Mbele kuna bahari ya Shamu, nyuma Farao na jeshi lake wanakuja. Bila shaka walichokiona zaidi ya hayo mawili ni kaburi lililoko wazi, linalowapokea, linalowasubiri. Na ndipo hapo neno la Mungu linapomjia Musa kwamba Mungu atawavusha katika ile bahari ya Shamu. Bila shaka hiki ndicho tunachopaswa kukitafakari katika kipindi hiki tunaposali na kumwomba Mungu kwa ajili ya taifa letu, ambapo kumekuwepo na mambo mengi. Ukiyatazama na kuyatafakari unaweza ukajikuta katika yale mazingira na ile hali ya wana wa Israeli. Mbele hakuonekani tunaelekea wapi, nyuma hatari zinatufuata za kila namna.
Ndipo neno la Mungu linapotujia hata sisi na kutuambia kwamba tulieni, leo hii mtauona wokovu wa Mungu, namna Mungu atakavyofanya. Neno la faraja. Na sehemu hii ya maandiko tuliyoisoma sasa, Musa na wana wa Israeli wana uwezo wa kuimba kwa sababu tayari sasa kile ambacho Mungu alikuwa ametoa kama ahadi ni kwamba atawavusha, atawatoa katika hilo janga, Mungu ameshakitenda, kwa sababu ndivyo alivyo Mungu wetu, mwaminifu kwa ahadi zake, mwaminifu kwa kile anachokisema. Hasemi neno alafu akaja kugeuza maneno. Alichokisema anakifanya, kwa sababu ndiyo tabia yake, ndiyo sifa yake. Mungu mwaminifu anayeshika maagano. Kama amesema A itakuwa A, kama amesema B itakuwa B, na si kitu kingine. Kwa sababu hiyo ahadi yoyote ile ambayo Mungu ameitoa na ameisema kwa ajili ya nchi na taifa letu itabaki kama alivyosema. Hii ni lazima tusadiki, tuamini, kwa sababu tunayo zaidi ya miaka hiyo mingapi tangu uhuru. Tunafahamu namna ambavyo zilipita nyakati za majanga na matatizo mbalimbali, lakini Mungu ametuvusha. Ametuvusha na majanga mangapi na matatizo mangapi, hata pale ambapo hatungeona nuru wala mwanga, hatungeona njia iliyo wazi mbele yetu, hatungeona tunaelekea wapi, bado Mungu ametushika mkono. Kwa sababu hiyo tunayo kila sababu ya kumwamini, kwa sababu anatuonyesha hata katika namna alivyofanya kwa taifa lake Israeli. Aliahidi ya kwamba atawavusha, kwamba atawatoa, na kwamba Farao na lile jeshi lake aliwaambia wana wa Israeli hamtawaona tena. Na tunakumbuka namna ambavyo baada ya kuigawanya bahari ya Shamu wakapita katikati yake, Farao naye akasema na jeshi lake, wacha tuwafuate. Walipoingia basi Mungu amwagiza Musa afanye lile tendo alilolitenda mwanzo, akaigawanya bahari. Alipofanya maji yakarudi yakawamaliza. Na ndipo wanapoimba wakisema, farasi na mpanda farasi huyu Bwana amewatupa baharini. Na Israeli anafahamu na kukumbuka vizuri kabisa ya kwamba huyu Bwana ndiye nguvu. Anasema huyu Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu. Yeye amekuwa wokovu wangu. Huyu ni Mungu wangu. Katika maisha yao tangu wanapoteuliwa Israeli, na hata anapokuwa na safari mbalimbali za hapa na pale, anapopita pita katika mataifa, anakutana na mataifa yenye desturi na ibada zao. Anasikia, anafahamu, anakutana na miungu wengi, lakini ambaye ameweza kuwatendea Israeli mambo makubwa kama haya hayupo, ni mmoja tu. Ndipo Israeli anaposema huyu ni Mungu wangu, nitamsifu, nitamtukuza, mtukuza. Na anamtambua huyu Bwana kwamba ni mpiganaji,
Ndio maana ameweza kuwapigania na kuwashindia, na Bwana ndilo jina lake. Ndugu zangu, bila shaka tunapoendelea kumsifu na kumtukuza Mungu, lakini pia kumuomba katika kipindi hiki, tunayo kila sababu hata sisi ya kumwinulia wimbo wa sifa. Kumwinulia Mungu wimbo wa sifa katika nyakati kama hizi ni tendo kubwa sana la imani. Tunatambua tunaposoma historia zetu binafsi kila mmoja, lakini historia za familia, historia za jamii zetu, historia ya taifa letu, kwamba mara nyingi kiasi gani Mungu
amesimama kwa ajili yetu, amesimama upande wetu. Na kwa sababu hiyo tumuimbie Mungu wimbo wa sifa. Wimbo wa sifa kama walivyofanya Waisraeli, kwa sababu Mungu ameshinda na Mungu ni mshindi juu ya nguvu za uovu na za utumwa. Mungu ni mshindi juu ya nguvu zote za uovu
na nguvu zote za utumwa, kama alivyofanya, kama alivyoonekana kwa wana wa Israeli.
Tunakutana Katika tafakari hii na tendo lile kubwa kabisa la ukombozi la Mwenyezi Mungu, kutolewa wana wa Israeli utumwani. Katika historia yao mpaka leo, mpaka kesho, hakuna wakati mkubwa kuliko huu. Wayahudi walioko leo daima wanakumbuka hii siku ambayo babu zao na bibi zao walitolewa utumwani. Tendo lile na usiku ule ni kiini cha maisha yao. Yaani wanapotaka kutafuta kujifahamu na kujielewa wao wenyewe kama taifa, wanarudi pale kwenye lile tendo, kwenye lile tukio, kwenye ule usiku. Wanaposahau wakati mwingine maisha yana maana gani, yana umuhimu gani, yana utamu gani, wanarudi kwenye kulitafakari lile tendo Mungu alilowatendea, ule usiku Mungu alipowatoa, kwa sababu ndiyo tendo kuu la historia katika maisha yao. Ndio wakati pekee ambako wao wanazaliwa kama watu wa Mungu. Ndio kama mwanzo, ndio kama chimbuko lao, ndio mahali ambapo Mungu anawapa maana, anawapa heshima na hadhi mbele ya mataifa na mbele ya watu. Kwa hiyo tendo hili haliwezi kusahaulika. Ni mpambano uliokuwa mkali kabisa ambao Mungu aliufanya kwa ajili yao ili aweze kuwakomboa watu wake. Na kilele chake kipo katika ule usiku na alipowatoa, na hasa anapowashindia dhidi ya Farao na jeshi lake. Kwa hiyo tunachokizungumzia hapa ni tendo na tukio la kweli kabisa la utendaji wa nguvu wa Mungu. Tumesikia hasa katika aya ile ya 6 anaposema, Bwana, mkono wako wa kuume umepata fahari ya uweza. Bwana, mkono wako wa kuume wawasetaseta adui. Na anasema unawasetaseta adui, yani ni kama umewakatakata, umewachanachana, umewamaliza kabisa adui. Sisi kama Wakristo tunapotafakari na kutazama wokovu ama kukombolewa, tunaelewaje jambo hilo? Pengine tunafikiri juu ya namna ambavyo tukikaa katika utulivu tunaweza kutabasamu, tukakutana tu daima na matendo mema. Katika sehemu ya maandiko tuliyosikia, tunaiona hiyo vita iliyopo kati ya
Uovu na wema, vita kwa ajili ya kuleta wema na kuleta wokovu. Na kama nilivyosema tayari, kwa hiyo wokovu ambao Mungu anauleta kwa watu wake, kwanza kabisa ni ile vita anayoifanya dhidi ya nguvu za uovu, nguvu za mauti, kifo. Na anafanya katika tukio hili, lakini Mungu ukisoma katika historia ya Israeli anafanya kila wakati, kila mara tendo hilo la kuonesha uwezo wake mkuu dhidi ya uovu, dhidi ya kifo, dhidi ya mauti, anapowaokoa watu wake. Hii tunaisikia mara nyingi, na hata sio tu katika historia ya Israeli, wala si tu katika Agano la Kale, tunasikia pia katika Agano Jipya namna ambavyo Bwana wetu Yesu Kristo hata alipotembea hapa na pale, kazi yake kubwa ilikuwa hiyo, vita dhidi ya uovu, vita dhidi ya ubaya,
vita dhidi ya dhambi, dhidi ya nguvu zozote zile zilizo kinyume na mpango wa Mungu na mapenzi ya Mungu. Tunasoma kwa mfano katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso.